Zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu. Aliingia Bwana wangu kaniambia, usilie tena. Aliingia Bwana wangu, Yesu kanipa, kaniambia ewe mwanangu, Yesu usilie tena. Leo ninajua shida zako, mimi leo, haleluya, bila yeye. Oh, hallelujah.
Hakika leo Mungu wetu ni mwaminifu. Baba yetu mbeba maono wa huduma yetu ya Sauti ya Baragumu ya Saba yuko hapa. Kwa nikondoe hofu na mashaka, tarajia kupokea tamko kutoka kwa baba yetu ambalo linakwenda kusababisha jambo juu ya maisha yako. Liko tamko, kitu kikubwa tu, liko tamko, tamko la Mungu. Liko tamko linakwenda kutoka katika kinywa cha baba yetu. Kupitia tamko hilo, kupitia neno hilo, utashangaa maisha yako yanakwenda kubadilika. Sisi unapotuona tuko mbele zako hapa, yako maneno tulitamkiwa na yakabadilisha historia ya maisha yetu. Tulikuwa hatufai kabisa, lakini kuna maneno tulitamkiwa, leo hii yametimia. Yawezekana ukatamkiwa leo usione kwamba kuna kitu kinatokea, lakini naomba nikwambia kwamba neno la Mungu ni kama mvua vile ishukavyo kutoka juu kuja kwenye ardhi, ndivyo na neno la Mungu lazima mapenzi yake yatumike. Yule mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu kisimani, Yesu anamwambia, mimi ninayo maji yaliyo hai, nikikupa maji haya kunywa hutaona kiu tena. Kuna watu mko hapa mnahitaji kupokea tamko la kinabii. Naomba unyoshe mikono yako ili baba yetu anapokuja mbele hapa aweze kutamka maneno, na maneno hayo yabadilishe historia ya maisha yako. Naomba uamini hilo. Sisi hatukuwa hivi. Kinachotufinyanga ni neno la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kila kitu kitapita, lakini neno la Bwana halitapita, litayatimiza mapenzi yake.